Karibuni sana ndugu watazamaji, na ni siku nyingine kama kawaida tunakwenda kuwaleteeni kipindi kizuri sana ambacho kitakwenda kutufundisha maarifa. Kila wakati kama ilivyo ada, tunawaleteeni elimu mpya ambayo inaweza kuboresha na kusaidia maarifa na kujenga maarifa ya Watanzania na watu wote ambao wanasikiliza hata kama uko nje ya nchi. Tunakukaribisha uendelee kuwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu mwadilifu sana, bila kusahau kusubscribe kwenye chaneli yetu wakati tunaanza show hii ili iendelee kukua. Leo ni siku nzuri, tunakufundisha kitu kipya, lakini kinahusiana sana sana na namna ya kufanikiwa au kutofanikiwa. Leo nitakwenda kufundisha topic mpaka mwisho ya topic hii utakwenda kujifunza ni jinsi gani unaweza kuwa maskini ukitaka kuwa maskini, ni vitu gani ufanye ili uweze kuwa maskini. Kwa hiyo ni topic very interesting kwangu, ni topic nzuri na nafahamu nachokifundisha kwamba nitakayoyasema ili uwe maskini, kinyume chake ni sahihi ya wewe kuwa tajiri. Kwa hiyo kama utajifunza namna ya kuwa maskini na wewe hupendi kuwa maskini, kinyume chake nitakayokuwa nafundisha wewe, tafuta kinyume chake tu, itakusaidia sana wewe kuwa tajiri au mtu aliyefanikiwa. Kama una kalamu na karatasi, nitafurahi zaidi ukiungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa umejifunza vitu vingi vya kutosha ambavyo vitakusaidia kukumbuka kama utaweza kuwa unaandika. Kwa hiyo moja kwa moja nitakwenda kuweka tu basic kwamba umaskini na utajiri ni vitu vya kisaikolojia. Nimeongea video kadhaa ambavyo vinapelekea matokeo ya matendo yetu yafanane na namna tunavyofikiri na kusema. Kwa yale unayoyasema na kuyatenda yanaweza akachangia sana wewe kuwa maskini au kuwa tajiri. Sasa leo nafundisha namna ya kuwa maskini. Ili uwe maskini, ukitaka kuwa maskini, pointi yangu ya kwanza ni kwamba tumia zaidi ya kile unachopata. Yaani unapata kiasi fulani, tuseme ni 10,000, lakini fanya matumizi yako kuwa 20,000, fanya matumizi yako kuwa 50,000. Maana yake ni kwamba kila siku uwe ni mtu ambaye una madeni. Tumia zaidi ya kile unachopata. Ukifanya hivi utakuwa maskini. Labda uwe una sponsor. Wale ambao wana masponsa au siwaongelei, lakini hao wanaweza kutumia zaidi ya kipato chao kwa sababu kuna sponsor anayefadhili matumizi. Lakini kama hakuna sponsor na unataka kuwa maskini, basi tumia zaidi ya kile ambacho unakipata. Ukifanya hivyo na kugarantii utakuwa maskini. Pointi yangu ya pili, ukitaka kuwa maskini, zingatia vitu ambavyo unavikosa. Zingatia vitu ambavyo unavikosa, resources ambazo hauna, badala ya kuzingatia taaluma unayokosa. Ukizingatia resources kwamba labda wewe unakosa fedha, unakosa mtaji, unakosa sijui nini, unakosa elimu, unakosa kitu fulani, resources ambazo umezikosa, badala ya kuzingatia taaluma na maarifa unayoyakosa, hiyo pia nakugarantii kwamba wewe utakufa na utakuwa maskini maisha yako yote, labda ubadilike. Ukifanya tu hivyo ni tiketi ya kuelekea kwenye umaskini. Pointi yangu nyingine, nakwenda tu haraka kwa hizi kwamba ukitaka kuwa maskini, ongea zaidi kuliko kutenda. Ongea zaidi kuliko kutenda. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatenda, unaongea tu haufanyi, unaongea tu haufanyi, unatoa unajisemesha kitu au unawaambia watu kitu alafu haufanyi, ni ticket, ni guarantee kwamba wewe ukiwa unaongea lakini haufanyi au unafanya less kuliko unachokiongea, basi matokeo yatakayokuja ni hiyo nayokuambia, utakuwa ni fukara au utakuwa ni maskini. Yaani hutaweza kufanya kitu kikatokea kama wewe utakuwa unaongea tu alafu hautendi. Pointi nyingine ya kwamba ukitaka kuwa maskini namna gani, anza kitu kipya leo, anza kitu kipya kesho, rudia tena. Anza kitu kipya leo, anza kitu kipya kesho. Yaani kila siku wewe unaanza kipya tu.
Kila siku inapokuitwa wewe unaanza kipya. Ukitaka kuwa maskini, fanya hivyo. Ni rahisi sana, ni tiketi yako ya kuwa maskini, kwa sababu kila siku hautakuwa na mahali wewe una mizizi, hautakuwa na mahali ambapo unapafahamu kwa kina, hautakuwa unajua makosa yako mengi. Kwa hiyo ukitaka kuwa maskini, kila siku wewe unaanza kitu kipya. Hiyo ni tiketi yako ya moja kwa moja ya kuwa maskini. Kitu kingine, kama unataka kuwa maskini, sema tu kwamba nitafanya halafu usifanye. Sema tu kwamba nitafanya kitu fulani halafu usifanye. Si ni rahisi tu? Yaani unapanga kwamba utafanya kitu fulani halafu usifanye. Unapanga kwamba utaenda shambani halafu usiende. Unapanga utaenda Kariakoo kuanza biashara halafu usiende. Unapanga utakwenda mahali popote kufanya chochote halafu usiende. Ni tiketi moja kwa moja ya kukufanya wewe usifanikiwe, na mwisho wa siku ni tiketi ya kukufanya kuwa maskini. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa maskini, uwe unapanga utafanya kitu alafu usifanye. Ukifanya tu hivyo na kugarantii kwamba matokeo nayoyasema hapa yanakwenda kutokea. Pointi nyingine ni kwamba ili uwe maskini, amini wanachosema wengine juu yako kuliko kuamini unavyojiamini wewe mwenyewe, unavyojisemea wewe mwenyewe. Amini maneno ya wanaokuzunguka wanavyokusema wewe. Kwa hiyo kuna watu wana interest kujipost kwenye social media, kuona watu wanavyowasema, watakavyowasema vile ndo wanaamini. Kwa hiyo ukitaka kuwa maskini, usiamini kilichoko ndani yako, amini namna watu wengine wanavyokusema na uishi kama wanavyokusema wengine. Ni point ya moja kwa moja na kugarantii utafikia matokeo ya kutokufanya vizuri na kutokufanikiwa. Pointi nyingine ni kwamba jitahidi sana kufanya makosa na kurudia makosa yale yale kila wakati. Ukitaka kuwa maskini, jitahidi kufanya makosa na huo unayarudia. Unaambiwa acha, au unaambiwa hicho ni kibaya, au usifanye hivyo, usiamke saa 4 asubuhi, endelea tu kuamka saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ukifanya makosa, ukiyarudia makosa, ukiyarudia makosa, utakuwa ambavyo nimesema hapa, utakuwa maskini. Leo tunafundishana namna ya kuwa maskini. Kwa hiyo haya ninayokufundisha, yule ambaye anataka kuwa maskini yatii na yafuate, yanakutokea matokeo hayo hayo. Lakini kama unataka kuwa kinyume chake, unataka kufanikiwa, haya haya nenda kinyume chake, kwamba ukifanya kosa jifunze kwamba hili ni kosa na usilirudie tena, kwa sababu tayari umeshalijua, tayari ni mwanzo wa kufanikiwa. Lakini ukifanya kosa na ukarudia kufanya kosa, ni lazima utakuwa maskini. Hakuna mafanikio yanayokuja kupitia makosa tu bila mafanikio kutenda vitu vizuri. Ukitaka kuendelea kuwa maskini, jitahidi kila siku kujionyesha kama tajiri badala ya kuwa tajiri. Jitahidi kujionyesha kwamba watu wakuone kama tajiri, kwa maana kwamba ununue vitu vya kuonekana kama matajiri wakati wewe hauna hicho kitu. Yaani uji-upgrade status yako kinyume na jinsi ulivyo. Jitahidi kujionyesha kama wewe ni tajiri ili watu waone kwamba wewe ni tajiri badala ya kuwa tajiri. Ukishataka tu kushow off, kujionyesha, unataka na wewe uonekane hivyo, uvae kama wao, uishi kama wao, uendeshe gari kama wao, na wakati level yako haipo. Inafanana na pointi yangu ile ya kwanza, unatumia zaidi ya kile ambacho unapata. Kwa hiyo ukijionyesha, ukitaka kujionyesha kwamba wewe ni tajiri, matokeo yake ni kwamba wewe ndio utakaye kufa maskini. Kwa hiyo leo ninafundisha namna ya kuwa maskini. Hiyo ni pointi yangu ya nane ya namna ya kuwa maskini. Pointi yangu ya nane. Pointi yangu ya tisa, fanya kitu kwa juhudi zako zote, ila usifanye vile inavyotakiwa. Fanya kitu unachokifanya kwa juhudi zako zote, lakini usifanye vile inavyotakiwa. Utaishia kufa maskini au utaishia kuwa maskini mwisho wa siku, kwa sababu hapa nafundisha namna ya kuwa maskini. Wewe ukiwa unafanya kitu kwa nguvu zako zote na juhudi zako zote, lakini unavyofanya sivyo inavyotakiwa, matokeo yako ni wewe ni kuwa maskini. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanatumia nguvu nyingi sana kufanya vile wanavyotaka wao wafanye, lakini sivyo inavyotakiwa. Yaani utaratibu na SOPs na SOP ni utaratibu, namna ambavyo kitu kingepashwa kifanywe. Kama kilitakiwa kifunguliwe kuanzia juu kuja chini, yeye anaanzia chini kwenda juu, anakwenda kinyume na inavyotakiwa, lakini anatumia nguvu zake zote kufanya. Kwa hiyo kuna watu huwa wanafanya hivyo, wanatumia nguvu zao kweli kufanya vitu, lakini hawataki kufuata utaratibu wala kusikiliza maelekezo. Kwa hiyo wanafanya namna wanavyotaka wao, mwisho wa siku ni kuharibu, na mwisho wa siku inaishia kuwa maskini. Hiyo ni namba 9. Namba 10, fanya vitu kama vile wanavyofanya wengine wengi. Hauna sababu ya kujitofautisha. Fanya tu kile wanachokifanya kama vile wanavyofanya wengine wengi. Ukifanya hivyo unakuwa sawasawa na wote, na maana yake hauna differentiation, hauwezi kujitofautisha na wengine. Maana yake ukiona mtu anauza mchicha, na wewe uza mchicha. Ukiona mtu anauza dagaa, na wewe anza kuuza dagaa. Ukiona mtu anauza njugu mawe, na wewe anza kuuza njugu mawe. Pale pale naweka pembeni, na wewe anza. Matokeo yake ni kuwa maskini. Na kinyume chake, ukiweza kujitofautisha na wengine, ukafanya kitu ambacho jamii inakihitaji na ukafanya kwa juhudi zako na namna yako, watu wataanza kukuona wewe wa tofauti, na unajitofautisha, utofauti ule kusaidia uweze kufanikiwa na kile unachokifanya. Lakini ukitaka kubaki, fanya kama wanaofanya wengine wengi, utabaki vile ulivyo sawasawa na wengi. Ya watu 99 wako 100, wako watu 100, watu 99 wanafanya hivi, wewe mmoja fanya tofauti, utaonekana na utaweza kutokea katika mafanikio. Lakini ukifanya sawasawa na wanavyofanya wengi wengi, hasa maskini, basi wote mtaishia kuwa vile ambavyo mnafanya sawasawa na wengine. Namba 11, ukitaka uendelee kuwa maskini, subiri wakati sahihi. Subiri wakati sahihi. Wait for the perfect condition. Yaani subiri mazingira na hali iwe sawa, alafu ndo uanze. Si unataka kuwa maskini? Kwa hiyo wewe subiri wakati sahihi. Huo wakati sahihi huwa hauji usipokuwa unafanya. Kwa hiyo ukitaka kuendelea kuwa maskini, subiri mambo yakae sawa ndo uanze. Kwa sababu kuna watu wanasubiri kwamba nasubiri kwanza kitu fulani kitokee, nasubiri mtu fulani nimalize huku. Kuna watu hata wako chuo sasa hivi wanasikiliza, wanaacha kufanya biashara, wanaacha kufanya kazi zao, wanasubiri wamalize chuo. Mimi huwa nashauri ufanye ukiwa bado uko mwanafunzi, fanya, tumia nafasi yako, fanya kitu fulani. Lakini ukisubiri mazingira yakae sawa, ukisubiri mambo yakae sawa, subiri upate mtaji, usubiri upate kitu fulani ndio uanze, utakuwa unasubiri sana, na ni sawa sawa mtu ambaye hataki kufanikiwa. Kwa hiyo na mimi nakugarantii kwamba ukisubiri wakati sahihi au ukisubiri mambo yako yakae sawa, na ugarantii utakuwa maskini. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni 11 na bado naendelea na mambo mengine. Endelea kunisikiliza, usikate tamaa. Na naweka tu pointi moja moja tu kukufikisha mahali ambapo ukifanya hivyo na ndivyo itakavyokuwa kwamba utakuwa maskini, kwa sababu tutafundishana namna ya kuwa maskini. Point namba 12, jitahidi sana kuwa mlalamishi. Ulaumu mazingira, laumu watu, walaumu wazazi. Jitahidi kuwa mlalamishi. Kama unataka kuwa maskini, jitahidi sana kuwa mlalamishi, kwamba hawa Tigo, Voda, mbona wanatumia bando yao sana, mbona wanafanya hivi, mbona wanatunyanyasa, mbona kuna vitu kama hivi haviendi na sisi. Ukitaka kuwa maskini, jitahidi kuwa mlalamishi. Ulalamikie mazingira, ulalamikie wazazi, hawakunipeleka shule, hawakunisomesha. Lalamika kwamba kuna watu wanakuonea, aidha ni mume wako, ni mke wako, ni rafiki yako anakuonea. Wewe endelea kuwa mlalamishi tu, na kugarantii utakuwa maskini. Kwa hiyo ukitaka kuwa maskini inafanana na kuwa mlalamishi. Nyingine namba 13 nimeongea kwenye video iliyopita. Ukitaka kuwa maskini, badilisha matatizo kuwa sugu. Yaani kuwa sugu wa matatizo. Yaone mazingira na hali unayoishi kuwa ni sawa, hauhitaji kubadilika. Kwa hiyo ukiyafanya matatizo kuwa sugu, wewe na hugarantii kwamba utaishi na matatizo hayo siku zote na utakuwa maskini. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa sana ya kusababisha wewe uwe maskini.
Kuyafanya matatizo kuwa sugu. Unaishi na tatizo au unaliona kwenye mazingira yako tatizo, lakini hauui sehemu ya suluhisho. Unaishi nalo tatizo. Ukiishi na matatizo, aidha kazini kwako, ofisini kwako, dukani kwako, au mahali popote ulipo, ukiishi nao matatizo, wakati mwingine ni ya kuambiwa, sio ya kuishi nayo. Unawezekana kuwa unaambiwa hiki kitu sio kizuri, hiki kitu acha, badili hapa, badilisha tabia, badilisha mwenendo huu, usidisappoint watu kiasi hiki. Lakini wewe ukitoka unaendelea na matatizo yale yanakuwa ni sugu, basi na kugarantii kwamba usugu wa matatizo yako utakufanya uwe sugu na kwenye matatizo, maana yake utakuwa sugu wa umaskini. Hakuna mafanikio yatatokea mahali hapo. Wakati mwingine ukitaka kuwa maskini, weka ahadi, vunja ahadi. Ni rahisi tu, weka ahadi, vunja ahadi, na hasa ahadi ya kwako mwenyewe binafsi. Unaweza ukasema mwaka huu unapoanza, hasa ikifika mwezi wa kwanza, watu wengi wanaweka resolutions za mwaka. Mwaka huu lazima ninunue bajaji, mwaka huu lazima ninunue pikipiki, mwaka huu lazima na mimi nianze kitu fulani. Hizo ni ahadi umeziweka. Ukitaka kuwa maskini, zivunje, yaani usifanye. Ukizivunja hizo ahadi, na kugarantii unakuwa maskini. Kwa hiyo nafundisha namna ya kuwa maskini. Weka ahadi, vunja ahadi, rudia tena, weka ahadi nyingine, vunja tena hiyo ahadi. Umaskini kwako ni maisha yako na yanakuwa sugu kwako. Kwa hiyo tabia na namna ya kuwa maskini ndio leo ninachokifundisha hapa. Weka ahadi na vunja ahadi, na hasa ile ahadi ambayo umejiahidi mwenyewe kwamba hiki ningekifanya, kile ningekigusa, alafu usifanye. Hata zile ambazo unawaahidi watu, unawaambia watu wengine, bwana, tukutane mahali fulani saa fulani, usiende. Bwana, tuanze kufanya kitu fulani, tuanze kuuza mtama, tuanze kuuza kitu fulani, usifanye. Weka ahadi tu alafu vunja. Ni guarantee ticket ya kwenda kwenye umaskini au kutokufanikiwa. Kitu kingine, usiwe ni mtu ambaye unaruhusu kusumbuliwa. Yaani kwa maana nyingine, usisumbuke na chochote. Kaa, tulia. Hakuna sababu yoyote. Kama hautaki usumbufu, wewe ukiwa ni mtu ambaye hautaki usumbufu, wewe ninakugarantii matokeo yako ni kuwa mtu ambaye hajafanikiwa, kwa sababu mafanikio yote ni matokeo ya changamoto na usumbufu. Lakini kama hautaki kusumbuka kusafiri, hutaki kusumbuka kubeba hata mzigo, hutaki kusumbuka hata kubeba kamera, hutaki kusumbuka hata kubeba chochote, unaona kwamba unasumbuliwa, unataka tu kae tu tulie tu, basi wewe fanya hivyo na matokeo utayapata ya kutokufanikiwa. Pointi nyingine ya 16, kama unataka kufa maskini au kuishi maisha ya umaskini, basi tegemea na amini kwamba serikali itakuja kukusaidia. Yaani wewe tegemea na amini kwamba serikali itakuja kukusaidia. Mna matatizo ya mashimo ya choo shuleni, mnasubiri serikali. Mna matatizo ya madawati, mnasubiri serikali. Una tatizo fulani nyumbani kwako binafsi, njia haipitiki, unasubiri serikali. Kuna shimo la maji unaliona na dimbwi kubwa, unavunja gari, unaharibu gari yako, subiri serikali. Wewe ukitaka uishi maisha ya umaskini na matokeo yako ya umaskini, amini na subiri, serikali itakuja kukutoa kwenye matatizo, itakuja kukuokoa. Hiyo na kugarantii ni tiketi ya kukuelekea kwenye maeneo ambayo ni ya umaskini. Hiyo point nadhani inaeleweka vizuri. Tegemea na subiri kwamba serikali itakuja kukuokoa katika mazingira yako ambayo unayo. Habari nyingine nayo kuambia kwamba ili uweze kuwa maskini, hii ni pointi ya 17, kwamba kila ukishindwa kata tamaa. Jaribu tena, ukishindwa kata tamaa. Ukikata tamaa jumla na maisha yako, kuna wengine naongea nao hapa washajikatia tamaa kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu ambao wameshakata tamaa na jambo lolote uliokuwa unalifanya, tiketi yako ni kutokufanikiwa, na maana yake ni kwamba utaishia kuwa maskini. Kwa kama unataka kuwa maskini, uwe ni mtu wa kukata tamaa jumla.
na jambo lolote lile unalolifanya. Utakuwa ni mtu ambaye umejitengenezea tiketi ya kuwa maskini. Ninafundisha namna ya kuwa maskini. Ukitaka kuwa maskini, sikiliza video zangu zote na usifanye lolote. Sikiliza hizi clips ambazo zinakuja, hizi ambazo unazisikia, soma vitabu, fanya unachotaka kufanya, alafu usifanye chochote baada ya kusikiliza, kwa sababu unatafuta kuwa maskini. Kwa hiyo ukisikiliza hizi video, baada hata kunisikiliza hapa, nenda katulie kabisa, kanywe na soda, ila usifanye chochote. Matokeo yako ni wewe kuwa maskini. Pointi nyingine ambayo naamini kabisa ni ya 19 na karibia kumaliza, ni kwamba ukitaka kuwa maskini, amini kwamba hii dunia ni fair. Amini kwamba dunia hii, sijui fair kwa Kiswahili ni neno gani, lakini amini kwamba hii dunia ni fair. Watu wote wanaelewa neno fair, kwamba inakutenda haki, kwamba hii dunia inatenda haki. Ukitafuta haki, ukitafuta fairness kwenye hii dunia, yaani utapata shida sana, utapata shida sana. Ukitafuta kwamba kuna usawa kwenye hii dunia, utapata shida sana. Usawa haupo. Usawa uliopo ni wa wao wanasema labda wa kijinsia, wa kinini, lakini kwenye mafanikio, wewe pambana ndugu yangu, pambana na hali yako, pambana na hali yako. Ukitaka kwamba kuwe fair, kwamba mbona kodi nyingi sana, mbona sijui nini kinatokea, mbona huku pako hivi, mbona umeme unakatika, mbona ikiko hivi, wewe amini kwamba dunia iko sawa, ina usawa, yani is fair. Hiyo ni tiketi yako ya kukupeleka kwenye umaskini. Na pointi yangu ya mwisho, ukitaka kuamini kwamba dunia, unataka kufa maskini, unataka kuwa maskini, kama wewe ni mtu ambaye anataka kuwa maskini, pointi yangu ya mwisho ni kwamba subiri unachotaka kufanya, utaanza kesho. Subiri, utaanza kesho. Kila ukitaka kufanya kitu, subiri, usianze sasa hivi, subiri, utaanza kesho. Utakuwa ni mtu unayesubiri tu. Kwa hiyo hapo ulipo unasubiri hata sasa hivi, kuna kitu ulitakiwa ufanye jana, hujafanya, unasubiri kesho, na hiyo kesho huwa haifiki, na utajikuta kesho zako haujawahi kuzifikia. Kila siku ni kesho, kila siku ni kesho, na hautakuwa umefanikiwa na jambo lolote, kwa sababu kila kitu utakuwa umekiahirisha, umekipeleka mbele ambako unaona kama hakuna athari, na mwisho wa siku unakuwa ni mtu ambaye hauwezi kuanza, na maana yake ni kwamba hauwezi kutimiza jambo kwa sababu haujaanza. Ukifanya kinyume chake, kwamba ukawa ni mtu ambaye unachokiwaza unakianza, unakianza sasa hivi, unafanya sasa hivi, matokeo yake unafanikiwa. Kwa kama wewe unataka kufanikiwa, anza baada ya kusikiliza video hii, kafanyie kazi yetu ambayo tumefundisha hapa, ili yaweze kukutoa kwenye dimbwi la kukomaa na matatizo, la kuwa na sugu wa matatizo, ili uweze kufanya vizuri. Lakini kama unapenda kuwa maskini na ungependa kuwa hivyo, basi fanya haya ambayo nimeyafundisha. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.